To through pass. Wow. Ali.
Kevin De Bruyne. Oh, wow, that's brilliant. That is magnificent.
Asante sana mwenzangu, hujambo na karibu. Mabingwa Polisi FC waandaa sherehe za tuzo kwa wachezaji wake katika hoteli ya Serena jijini Nairobi. Abud Omar akiwa ndiye mchezaji aliyeng'aa zaidi klabu ya Police FC. Abud alituzwa tuzo ya bao bora, tuzo ya beki bora na tuzo ya mwanasoka bora katika timu ya Police FC.
All I can say, I'm so happy. 2 months ago, bwana DIG kwa ile awards zao walinyima, niling'ang'ana despite also like in the final.
Na katika riadha, Faith Kipyegon anaendelea vizuri kufuatia jeraha la misuli ya paja almaarufu hamstring. Anatarajia kutumia mbio za mita 3,000 katika mashindano ya Diamond League jijini Monaco kama chachu ya mafanikio kwa kipindi kilichosalia cha msimu. Mwanariadha huyu alimaliza watatu katika mbio za maili 1 jijini Eugene wiki iliyopita. Kipyegon amesema kwamba lengo lake ni kufika kileleni cha ubora wake kwa ajili ya mashindano mapya Ultimate Championship yatakayofunga msimu wa World Athletics na kufanyika Budapest mwezi Septemba.
It was really tough for me to just to decide to go to Eugene after battling a little bit of injury.
Tukisalia katika michezo, msikilizaji, ni kwamba timu ya kuinua uzito wa Kenya na kuinua nguvu za walemavu za Paralympics zipo katika hatua zao za mwisho za maandalizi. Timu hizi zitakuwa zikishindana katika michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2026 kule Glasgow, Scotland.
Training iko poa, mood kwenye camp, winning mood. We are ready to go and get those medals. We have never been this ready like now.
Na katika rubaa za kimataifa, msikilizaji, Ufaransa yarejea katika ushindi wake. Ufaransa yarejelea ushindi wake wa 2-0 dhidi ya Morocco, jinsi walivyofanya katika makala ya Kombe la Dunia mwaka 2022, huku hofu ikijaa juu ya jeraha la Kylian Mbappe ambalo limezua wasiwasi kubwa. Mbappe alirudi nyuma baada ya kuokolewa kwa penalti ya mapema na kuiwezesha Ufaransa kuongoza kwa kumaliza vizuri. Kylian Mbappe aliweza kutoa huduma ya usaidizi mkubwa na kumsaidia Ousmane Dembele kuweza kufungia Ufaransa bao la pili.
Mbappe is denied. Mbappe! Here's Dembele. Ousmane Dembele has hit the bottom corner.
Katika matokeo ambayo itakuwa yanachezwa katika raundi ya kota fainali, Uhispania watakuwa wanacheza dhidi ya Ubelgiji hii leo mwendo wa saa 5 za usiku. Kufikia hapo na tamatisha Uhakika Viwanjani kwa sasa.